Tumeona Waefeso kuanzia mstari wa 10, anasema hatimaye tuzidi kuwa hodari, tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Sisi kama Wakristo tunapaswa kuwa hodari. Unapokwenda kupigana vita, huendi ukiwa lelemama, unakwenda ukiwa hodari. Askari yoyote anapokwenda vitani ni lazima awe hodari. Na ndio maana ukiangalia Kongo, wenzetu Kongo, mwanajeshi yoyote mwenye uoga huwa anahukumiwa kifo. Ni kwa sababu ameonyesha uoga wa kwenda kupigana. Sasa Mkristo mwenzangu, unapokwenda kupigana ni lazima uwe hodari. Ukishakuwa hodari, haleluya, anasema hivi, ukishakuwa hodari sasa kuna vitu unakabidhiwa. Askari hodari lazima apewe kitu cha kwenda kupigana nacho. Mimi siwezi kuwa wewe ni askari ambaye sio hodari nikakupa silaha, maana ile ile silaha niliyokupa itafanyaje? Itakuua mwenyewe. Anasema hivi, vaeni silaha zote za Mungu mpate uweza wa kupigana, kuzipinga hila za shetani. Mpate uwezo wa kuzipinga hila za nani? Za mwovu shetani. Unapewa silaha. Haleluya. Neno la Bwana ni silaha. Sasa kuna wengine Biblia hatupati hata muda wa kusoma Biblia. Hiyo ni silaha umepewa. Unaweza kukutana na mtu akakuuliza maswali ukashindwa kumtetea, lakini silaha unayo ni Biblia. Vaeni silaha zote mpate kuzipinga hila za nani? Za shetani. Mstari hapo mwisho unasema hivi, kupigana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Tunaposema damu na nyama, sio vita vyetu, sio vya kimwili, kwamba mimi na fulani tunakamatana barabarani tunapigana ngumi kama mandonga. Hapana, tunapigana na adui shetani kwa njia ya nini? Ya maombi. Haleluya, glory to God. Yaani unapopigana na adui, huwezi kupigana na mchawi kwa ngumi, huwezi kupigana na mchawi kwa maji, eti kwamba kuweka maji kwenye mlango pale mchawi aje. Hapana, wewe utaliwa hela tu. Unapigana na adui kwa njia ya nini? Ya maombi. Silaha uliyoivaa wewe ni maombi pamoja na neno la Mungu. Haleluya! Hebu mchapie Yesu makofi. Haleluya! Kwa hiyo anasema kupigana kwetu sio juu ya damu na nyama. Haleluya! Anasema hivi, kwa maana kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza. Unaposema wakuu wa giza ni wachawi. Haleluya, wachawi. Ndio maana tunasema usimwache mchawi, usimwache mchawi. Tutaona huku, tutaona mbeleni huku.